Mimi hapa hivi, mimi yule pale hivi, mimi ni rafiki yangu. Na siku ya tukio kweli sisi tulifika pale, wakatufungulia mlango tukaingia kule ndani, tukamkuta wanampiga kweli, tukamwambiaje? Sasa hapo nyumbani ni hapo nyuma tu, ni hapo nyuma tu hapo karibu kwa huyo mzee hapo hivi.
Nyumbani kwa nani hapa mlipoingia? Mzee nani?
Mzee anaitwa Mzee Michael. Tukafika pale tukaingia kweli. Tukaambiaje? Wakatuuliza kwanza, nyie kama nani mnaingia huku ndani? Tukaambia sisi huyu hapa hivi si ni rafiki yetu. Amekuwa rafiki yenu kwani nyie mnatakaje? Sisi tulifika kweli pale. Tukaambia sisi tunatakaje kuhusu nini? Sheria gani ya kumpiga mtu hivi wakati kituo kiko hapo tu karibu? Wakasema mama si hatuendi cha kituoni kitu wote. Nyie semeni mnataka nini? Tukaambia sisi hamwezi mpiga rafiki yetu sisi tukiwa hapa hivi. Nyie kama vipi mpelekeni kituoni. Wakasema sisi hatumpeleki kituoni wote, kwanza nyie mtokeni nje. Sisi tukatolewa nje mjomba. Kweli hiyo ni haki kweli? Mtu anapigwa na kituo cha polisi kiko hapo karibu ase.
Na wao wakati wanampiga walikuwa wanasema kwa nini wanampiga?
Wanasema wanampiga kwa sababu wanasema waliibiwa hela
Shingapi?
5,800,000.
Katika mazingira gani wali?
Wanasema sio walikuwa wameweka hela ndani. Mara huyo rafiki yetu anasema alikuwa kuna mwenzake mmoja. Huyo mwenzake mmoja lakini yenyewe hajaguswa. Amepigwa tu huyo mwingine. Kwa sababu mwenzake mmoja alipigwa yule mara ya kwanza, lakini wakawa kama vile wanamtetea, wanasema huyu hajaiba, aliyeiba ni huyu mwenzenu. Kwa hiyo ndo maana wakawa wanampiga. Sasa ile kitu sisi tulishindwa kuvumilia. Maana
Na ilikuwa siku, yani aliibiwa siku hiyo hiyo au tukio?
hapana, aliibiwa siku za nyuma huko nyuma huko, kama mwezi hivi ulikuwa umeshapita. Kwamba walivyomuona tu walimkamatia hapo hivi. Wamemkamata hapo, wakampiga, wakamvuta vuta, wakampeleka mpaka kwenye nyumba hapo hivi nyuma kwa huyo mzee Michael. Wamemuulia hapo na wanasema wapeleki polisi chochote wala kitu yote. Kwa hiyo kwamba wenyewe wamejichukulia sheria mkononi, hiyo ni haki hiyo, na kituo cha polisi kiko hapo hivi na wamekata hadi RB.
Na rafiki yako alikuwa anafanya kazi gani?
Rafiki yangu mimi nilikuwa napiga naye rangi, alikuwa ni fundi rangi. Sisi hapo alipotutoa nje, sisi tulikuwa tunaenda kutoa polisi, wamama wakawa wanapiga kelele. Tulipofika hapo hivyo, kabla hajafika hata polisi, tunaambiwa rafiki yenu ameshakufa. Sasa hiyo ni haki kweli mjomba? Sasa kama vijana tunauliwa wadogo hivi, umri mdogo hivi, hiyo ni haki kweli? Alafu ndani kwa mtu na ni familia ndio imempiga mtu mpaka anamuua, hiyo ni haki? Na ushahidi sisi tunao. Sisi tunachotaka, yani kwa nini haki itendeke? Kwani kituo si hicho hapo karibu ameuliwa Au na sisi tuchukue sheria yetu mkononi, maana hao watu waliomuua sisi tunawajua.
Sasa
Au tuchukue sheria mkononi.
ilikuwaje mkapata video za mateso ya rafiki yenu?
Video za mateso ya rafiki yetu tulivyoipata sisi, walikuwa wanamrekodi wenyewe, tukawanyang'anya hiyo simu.